Kwanza na mimi leo naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu hapa kwa kupata fursa ya kufika na mimi nikaona kazi inayoendelea. Kubwa niseme kwamba na mimi labda kama nyinyi, baada ya kuambiwa kwamba kuna kazi hii inayoendelea muda mrefu kidogo, lakini kila unayemsikia anakuambia tunaona kule kuna mabati, watu wanaingia wakitoka, hatujui linaloendelea. Kwa hivyo na mimi nikasema niende nikajionee, na ninashukuru kwamba leo nimekuja hapa nimepata maelezo ya nini kinachoendelea na nini kinachotarajiwa kufanyika. Nimekuja kuona ili kusaidiana na kushirikiana na wenzetu, kwanza uongozi wa mkoa na wilaya, lakini pia uongozi wa wizara inayosimamia kazi hii pamoja na shirika la bandari, lakini na pia kushirikiana na serikali yetu kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa wakati kama ulivyopangwa, lakini na ile tija ambayo imekusudiwa kwamba inapatikana. Wengine tunaweza kuona kama hii bandari labda ni ya Shumba mjini tu, lakini sisi tunafahamu kwamba hii si ya Shumba mjini, hii ni ya nchi nzima, kwa sababu hapa patafunguka kwa biashara na mambo mengine kwa sababu ya bandari hii. Sisi hata kabla haijafunguliwa, kabla kazi haijaanza, lakini kuna wenzetu kutoka Kenya waliposikia kwamba kuna kazi hii inafanyika, basi walikuja, mimi binafsi kuja kuniona na tukakabidhiana watu ambao walikuja kuwaonesha hichi kinachoendelea hapa, kwa sababu wao wanajua kwamba hapa ni pahala pa biashara, lakini biashara inahitaji mlango, na huu ndio mlango mkubwa wa biashara. Ndio maana nikawauliza hao wanaojenga kwamba ikiwa itatokea patachangamka sana, shughuli zitaongezeka, fursa ya kuongeza ukubwa hii upo? Na wao wamenihakikishia kwamba fursa hiyo ipo. Kwa hivyo mimi niwaombe tu kwamba tuwe na subra, lakini kikubwa tushirikiane na wanaofanya kazi hii. Hii kazi ni yetu sote. Faida ya kwanza pengine itakuja kwenu, lakini ni faida kwa nchi nzima, kwa sababu hichi ni kisiwa, na kisiwa nyenzo yake kubwa ya uchumi ni bandari na sehemu za kuingilia. Mimi naomba sana tushirikiane ili tuwezeshe kazi hii ifanyike, kwa sababu itakuwa na manufaa kwetu, lakini na kwa nchi yetu kiuchumi na huduma nyingine za kijamii.
Niseme kwamba maelezo yako yanakwenda sambamba na maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alipofika hapa Shumba na alipozungumza na wananchi wa Shumba. Nikiri tu kwamba kuna baadhi ya wananchi kama unavyosema kwamba wanaona tu kwamba watu wanaingia na kutoka, lakini kwa hatua hii ambayo ipo Mheshimiwa, lazima tuwaambie ukweli kwamba hii ni hatua ya kitaalamu, na kama ni hatua ya kitaalamu ina maana kwamba si wao, ni si wa Micheweni, ni si wa Wete, hata mimi mwenyewe tulishakaa vikao kama mara mbili, kwa sababu tunasema kwamba hakuna kinachoendelea. Wakasema hapana mheshimiwa, mambo yanaendelea, lakini sasa hii ni stage ya kitaalamu. Kwa hiyo acheni tufanye hii kazi. Baada ya hapo sisi kama utaratibu unavyokwenda, basi tutarudi pale ili kazi ianze. Kwa hiyo wale wanaoona kwamba pamewekwa tu yale mabati, niwaambie tu kwamba kuna kazi ambayo sasa hivi inaendelea, na kazi hii nafikiria kwamba wewe utakuwa ni mtu wa tatu leo kufika hapa. Alishakuja Mheshimiwa Rais, alishakuja Mheshimiwa Makamu wa Pili, lakini na wewe pia leo umekuja. Tuseme tu kwamba viongozi wetu sisi tunasimamia hii kazi ambayo ipo mbele yetu, na sisi hamu yetu sote kuona kwamba gati ya hii hapa inafanyika ili kuona kwamba sasa bandari inarasimishwa rasmi ili kuweza kutumika kisheria.
Na geti hii itakuwa ina uwezo wa kuhudumia meli zenye tani 1500 mpaka 2000 ambazo ni sawa sawa na Sealink au Ikram, ndio target yetu kubwa.
Pamoja na meli nyingine ndogo ndogo za chini hapo. Na mheshimiwa, kwa kifupi tumeshapata michoro na kazi iliyobakia tunaireview hii michoro ili tuitoe baraka zetu sisi watu wa bandari pamoja na wadau, maana hatuwezi kufanya kuamua jambo hili peke yetu. Tukishamaliza hapo, tutamruhusu mkandarasi aanze ujenzi, na ujenzi huu unategemewa kumaliza mwezi wa Oktoba
Mwakani.
mwakani.